Iron Dome. Je, mfumo wa ulinzi wa Israeli unafanyaje kazi? Ghasia nchini Israel na Gaza katika muda wa siku mbili zilizopita zimeleta picha ya makabiliano yakiendelea angani. Jeshi la Israeli linasema roketi 3,000 zimerushwa katika muda wa siku mbili zilizopita kutoka ukanda wa Gaza kuelekea eneo la Israel, pamoja na operesheni kadhaa za kujipenyeza katika ardhi ya Israeli. Makombora matatu kati ya hayo yalirushwa na kikosi cha Al-Qassam kutoka ukanda wa Gaza, yaliangukia maeneo mbalimbali katika ukingo wa magharibi unaokabiliwa na mabavu. Lakini takriban asilimia 90 ya makombora hayo yalinaswa na mfumo wa ulinzi wa Iron Dome kulingana na jeshi la Israel. Iron Dome iliundwa mahususi kulinda Israel dhidi ya mashambulizi ya masafa mafupi. Kwa nini Israel iliunda Iron Dome? Sababu ya mfumo huu wa ulinzi ilianza kwenye vita ambavyo Israeli ilipigana na Hezbollah ya Lebanon mwaka 2006. Maelfu ya makombora yalirushwa Israeli na kusababisha uharibifu mkubwa wa uhamasishaji wa watu wengi na vifo. Baada ya hapo, Israeli ilisema inatengeneza ulinzi wa kujikinga na makombora. Kampuni ya Israeli ya Rafael Advanced Defense System na Israel Aerospace Industries zilianzishwa kwa usaidizi wa Marekani. Aprili 2010, kampuni ya serikali ya Israeli ya Rafael Advanced Defensive System Limited ilifichua kwamba imetengeneza mfumo ulioita Iron Dome ambao unaweza kunasa roketi za masafa mafupi za kutisha ambazo Hezbollah ilifyatua wakati wa vita vya 2006. Mfumo wa Iron Dome uliwekwa wakati wa majira ya joto wa 2011 karibu na ukanda wa Gaza ambapo Hamas ilirusha makumi ya roketi ya Katyusha kwa Israel. Baadaye mfumo zaidi ulitumwa karibu na mji wa Ashkeloni na Ashdodi kusini mwa Tel Aviv na karibu na jiji la Netivot, kilomita 20 kutoka mpaka wa Gaza. Iron Dome hufanya kazi kwa kufuatilia makombora ya masafa mafupi kwa kutumia rada kisha huchambua eneo kombora litakaanguka kabla ya kutathmini ikiwa kitengo cha kurusha kombora kitapaswa kuyazuia. Kila mfumo una rada wa kutambua kufuatilia mifumo mitatu ya kushambulia. Kila mfumo mmoja unabeba makombora 20. Marekani ni mfadhili mkubwa. Februari 2019, jeshi la Marekani lilitangaza mipango ya kununua na kujaribu mfumo wa Iron Dome kwa Israeli. Marekani imetoa msaada mkubwa kwa ajili ya maendeleo na uzalishaji wa mfumo huo na baadhi ya vyanzo vyake vimetoka katika kampuni ya Marekani. Iron Dome inaelezwa kuwa ni mfumo wa hali ya juu zaidi wa ulinzi duniani. Hutumia rada kutambua vitisho, huviharibu kabla ya kusababisha athari katika eneo lolote. Ni vyema kutambua kwamba mfumo huo ambao ulihitaji mabilioni ya dola kuundwa unakabiliwa na upinzani kwa sababu ya gharama zake. Licha ya gharama kubwa, viongozi wa Israel walisema katika ripoti iliyochapishwa na Reuters mwaka 2014 kwamba kuepuka uharibifu wa roketi kwa kutumia Iron Dome kunapunguza shinikizo la ndani la kutaka kuongezeka kwa mashambulizi ya anga Gaza na kufanya uvamizi wa ardhi. 2014 maafisa wa Israel walionya juu ya kile walichokiita utalii wa Iron Dome, ukimaanisha uhakikisho kuhusu utendaji kazi wa mfumo huo unaofanya kazi Israeli, ufuatiliaji wa makombora badala ya kutafuta pa kujificha. Hamas iliwezaje kuipenya Iron Dome 2021? Gazeti la Uingereza la The Telegraph lilichapisha ripoti 2021 yenye kichwa Jinsi Hamas walivyoupenya ulinzi wa Iron Dome wa Israeli. Iliandikwa na mwandishi wake wa Mashariki ya Kati Campbell McDiarmid na mwandishi James Rothwell kutoka Tel Aviv. Gazeti hilo lilitaja maswali yaliyoikabili jeshi la Israel kuhusu iwapo Iron Dome ilihitaji kuboreshwa baada ya raia watano wa Israel kuuawa katika mashambulizi ya makombora. Gazeti lilidokeza kuwa mfumo huo ambao maafisa wa Israel wanasema una kiwango cha ufanisi wa asilimia 90 tayari umeiokoa Israeli kwa vifo vingi. Lakini wachambuzi wa Israel walisema vyanzo vya kijasusi vilionya kwamba Hamas ilikuwa imeboresha silaha zake na kwamba huenda zingepenya ngao ya Iron Dome kulingana na gazeti hilo. Gazeti hilo lilinukuu wachambuzi wa masuala ya kijasusi wa gazeti la Jerusalem Post, Yona Jeremia Pop akisema kuwa Iron Dome ina udhaifu wake, lakini alisisitiza kuwa hii haimaanishi kuwa Iron Dome haifai tena. Brigedia Jenerali mstaafu wa Israel Amir Aviv Alisema Iron Dome inafanya kazi kama inavyokusudia. Mfumo huo uliundwa kwa matukio makubwa zaidi. Aliongeza, Iron Dome inaweza kushughulikia kiasi kikubwa cha makombora. Msemaji wa jeshi la Israel Jonathan Conricus alisema idadi ya vifo na majeruhi ingekuwa kubwa zaidi kama mfumo wa Iron Dome usingekuwepo. Stefan Werner, mhariri wa usalama wa kimataifa katika chuo kikuu cha Brunel huko London, anasema ingawa utendaji wa Iron Dome ni wa kushangaza, silaha za Hamas ni rahisi zaidi, ni rahisi na za bei nafuu na zinaweza kupenya mfumo wa ulinzi ambao mamilioni ya dola yalitumwa kwa ufadhili wa Marekani. Uduku. Hayo ni baadhi tu kuhusu mfumo unaozuia silaha kutoka nchini Israeli wa Iron Dome. Mimi naitwa Elmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi.